Truth and freedom.
Sema ukweli na uhuru.
Truth and freedom.
Ukweli na uhuru.
Sema ukweli na uhuru.
Ukweli na uhuru.
Yapo mambo mengi sana katika dunia hii.
There are so many things in this world.
Mengi sana.
So many.
Ambayo mengine yana ukweli
That others have truth in them
na mengine hayana ukweli.
And others have no truth in them.
Mengi.
So many.
Ili kuweza kuwa katika namna ya usahihi,
For you to be in a right way,
ili kuweza kuishi kwa furaha,
for you to live in a happy way,
ili kuweza kuishi kwa ujasiri,
for you to live in a confidence way,
ni lazima uyajue yaliyo ya kweli.
You must know the truth.
Usipoyajua ya kweli,
If you do not know the truth,
utayajua ya uongo, na matokeo yake hayatakuletea majibu yaliyo sahihi,
you'll know the ones which are not true, and they will bring you negative thoughts.
na matokeo yake hayatakupa ujasiri, yatakuletea vitisho,
And the results will not give you positivity
kwa sababu sio ya kweli.
because they are not true.
Hakuna uhakika isipokuwa kuna kweli,
There's no assurance unless there's true.
na hakuna uhuru isipokuwa kuna kweli.
And there's no freedom unless there is truth.
Yeyote ambaye hajui kweli kuhusiana na maisha yake,
One who does not know the truth about his or her life,
hayuko huru,
he's not free.
ni mtumwa.
He's a captive.
Yeyote yule.
Anyone.
Jambo lenye kumfanya mtu awe huru eneo lolote la maisha yake
Something which makes a person to be free in every area of his or her life, it is the truth.
ni kweli. Kweli ndiyo yenye kumweka mtu huru.
Truth is the one who sets someone free.
Kweli ndiyo yenye kuleta uhuru kwa mtu.
Truth brings freedom to someone.
Kweli ndiyo yenye kuleta ushindi kwa mtu.
Truth brings victory to someone.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Fungua Biblia yako, Injili ya Yohana.
Open the book of John,
Injili ya Yohana.
the Gospel of John.
Yohana sura ya 8.
John chapter 8.
Yohana sura ya 8.
John chapter 8,
Tukianzia mstari wa 31.
from verse 31.
Wengi wanaongozwa na hofu.
Many people are led by fear.
Wengi wanaendeshwa na vitisho vya dunia hii. Na kwa sababu ya hofu,
And because of fear, fear of life, fear of sickness,
hofu ya maisha, hofu ya magonjwa, hofu ya yale ambayo wanakutana nayo kwenye maisha,
fear of the things that they face in life,
yanawasababisha wao wawe watumwa wa mambo yale.
they make them to be slaves of those things.
Na kwa kusema hivi hawako huru.
And by saying that they are not free.
Hawajawa huru.
They are not free.
Sasa ili wawe huru, ni lazima kweli ihusike kwenye lile eneo ambalo hawajawa huru.
For them to be free,
Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Tumefika.
Yes, prophet.
Yohana sura ya 8 mstari wa 31, kwa pamoja wote tusome. Soma.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Ehe. Mmekuwa wanafunzi wangu
kweli kweli.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Waliomwamini.
Those who believed him.
Manake tayari walikuwa wamemwamini.
They had already believed in him.
Manake tayari walikuwa wamemkiri.
They had already confessed him.
Manake tayari ndani ya mioyo yao waliamini na kwa vinywa vyao walikiri ya kwamba huyu ndiye.
Kama ambavyo leo hii sisi tumeamini ndani ya mioyo na tukakiri, na ndio maana leo tuko hapa tukimfuata Kristo. Halo?
Hello.
Walikuwa ni watu wa imani,
They were people of faith,
waamini.
the believers.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, manake lilikuwa ni kusanyiko lake, waliomwamini akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu.
So Jesus told those Jews who had believed in him
Manake walimwamini ndio, lakini bado walikuwa hawajakaa kwenye neno la Kristo. Walimwamini wakamfuata, kama ambavyo leo umemwamini Kristo na kumfuata, ndio maana uko mahali hapa. Lakini kuna kitu ambacho Kristo anakuambia, kukaa kwenye neno lake.
to remain in his word.
Unaweza ukawa ni mwamini, ni mfuasi wa Kristo, lakini haujakaa kwenye neno la Kristo. Halo?
Hello.
Na kwa sababu haujakaa kwenye neno la Kristo, inapelekea wewe kuyumbishwa yumbishwa na mambo ya dunia hii. Lolote lile ambalo linakuja likakuvaa linakuyumbisha kwa sababu haujakaa kwenye neno la Kristo. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Akamwambia wale waliomwamini, maana walikuwa ni wafuasi kama tulivyo sisi leo. Ninyi mkikaa katika neno langu.
If you remain in my word.
Kwa nini awaambie mkikaa katika neno langu? Maana walikuwa hawajakaa bado katika neno lake. Ninyi mkikaa katika neno langu,
If you remain in my word,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
then you have truly my disciples.
Aha. Kumbe kuna waamini alafu kuna wanafunzi wa Kristo.
So they are believers and they are disciples of Jesus.
Alo, naeleweka vizuri? Kuna waumini na kuna wanafunzi wa nani?
Yesu Kristo.
Okay, fungua Mathayo.
Matthew,
Mathayo. Mathayo sura 28.
open the book of Matthew, chapter 28.
Mathayo sura 28.
Matthew 28.
Kuna tofauti kati ya mwamini na mwanafunzi, a disciple of Jesus.
Mwanafunzi wa Yesu.
Yesu Kristo anachokitaka ni watu wote wawe wanafunzi wake, sio waamini. Wawe ni zaidi ya waamini,
You are more than a believer.
wawe wanafunzi wake.
To be his disciples.
Mathayo sura 28 mstari wa 19. Tumefika.
Yes, prophet.
1 2 3, soma, soma.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Ehe. Kuwa hajasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa waamini.
Wanafunzi.
He did not say go and make the world be a believer.
Akamwambia enendeni duniani kote, ulimwenguni kote, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Make the nation to be disciples.
Sasa rudi Yohana sura ya 8. Yesu Kristo anachotaka ni watu kuwa wanafunzi. Waamini, baada ya kuamini wavuke, waende level nyingine, wawe wanafunzi wake. Kuna kitu ambacho Yesu Kristo anakitaka kwa hawa,
There is something Jesus Christ wants from this.
kwa sababu kuna jambo ambalo mtu hawezi kulipata isipokuwa amekuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo.
There is something a person can't get unless you're a disciple of Jesus Christ.
Amekuwa zaidi ya mwamini wa kawaida.
He has become more than a noble believer.
Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu, sio neno langu likiwa ndani yenu, mkikaa katika neno langu.
If you remain in my word,
Kumbuka,
remember,
kumbuka maandiko yanasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu. Unaposoma Yohana sura ya 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Lakini hapa Yesu Kristo anasema Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Kwa kumbe kuna neno la Mungu kukaa ndani ya mtu na kuna mtu kukaa katika neno la Mungu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kuna neno la Mungu kukaa ndani ya mtu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Ombeni lolote. Kuomba lolote ni matokeo ya mtu kuwa ndani ya Kristo. Na kuwa ndani ya Kristo kunakuja pale ambapo mtu anampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anamkiri. Kwa nini? Kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15 anasema kila akilia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Kwa kukaa ndani ya Mungu ni matokeo ya kumkiri Kristo. Sasa yeye akae ndani ya Mungu na maneno ya Mungu yanapokaa ndani yake, anapoomba lolote Mungu anamtendea. Ombeni lolote. Lakini hapa anasema ninyi mkikaa katika neno langu. Hajasema mkikaa ndani yangu, wala hajasema maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kuna tofauti ya neno la Mungu kukaa ndani yako na wewe kukaa kwenye neno la Mungu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Neno la Mungu linapokaa ndani yako wewe linakuongoza wewe kumwomba Mungu lile unalolitaka, Mungu akakutendea. Lakini kuna tofauti wewe unapokaa kwenye neno la Mungu. Tofauti ni kwamba neno la Mungu linapokaa ndani yako wewe ndio ambao unalicontrol. Halo? Neno la Mungu likikaa ndani yako wewe ndio ambao unalicontrol. Unaamua ulitumie au usilitumie. Ndio maana wengi wana maandiko mengi sana. Mtu anaweza akakutajia scripture kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, lakini neno la Mungu halina matokeo kwenye maisha yake. Ana scripture ndani yake, lakini scripture hazileti matokeo. Manake anazo lakini hazifanyii kazi. Lakini mtu ambaye anakaa kwenye neno, sio neno kukaa ndani yake, anakaa kwenye neno, manake neno ndilo ambalo linamcontrol mtu. Halo? Wangapi wananielewa? Neno la Mungu likikaa ndani yako wewe unalicontrol. Ndio maana unaweza ukalitumia usilitumie. Una maandiko ya uzima ndani yako lakini bado unaumwa. Una maandiko ya prosperity yana declare who you are, lakini bado hali hazibadiliki. Kwa nini? Kwa sababu liko ndani yako, wewe unalicontrol. Lakini wewe unapokaa kwenye neno, haufanyi utakavyo, bali neno litakavyo. Halo? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Makofi kwa Mungu aliye hai. Unapokaa juu ya kiti, maanake unakitegemea nini? Kiti. Kiti kikiondoka unakaa chini, si ndio hivyo? Halo, si ndio hivyo? Maanake kiti kinakucontrol wewe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Anayekaa kwenye neno, maanake neno ndio gari, neno ndio dereva, neno ndio lina maamuzi, neno ndio linasema okay, twende kushoto, twende kulia, twende mbele, tu stop mbele, kuna hali sio nzuri, simama, unatii. Halo? Mkikaa katika neno langu.
If you remain in my word.
Yesu Kristo anataka watu wakae katika neno lake.
Jesus Christ wants people to remain in his word.
Nini matokeo ya mtu kukaa kwenye neno?
What are the results of a person remaining the word of God?
Anasema, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa kuwa mwanafunzi kweli kweli wa Kristo ni wewe kukaa kwenye neno la Mungu. Ni wewe kukaa kwenye neno la Kristo. Manake ni wewe kufanya vile ambavyo neno linasema na si wewe unasema. Halo? Kwani haijaandikwa neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu? Haijaandikwa? Haijaandikwa? Nini maana neno lako ni taa ya miguu yangu? Nini maana yake? Ni mwangaza wa njia zangu. Maanake neno ndilo ambalo linakumulikia, linakuongoza wapi uende. Huku usiende, hauendi. Huku usiende, hauendi. Hausikii watu wanasema nini. Unasikia neno linasema nini juu yako. Halo? Watasema ya kwamba kuna hivi, kuna hivi. Watasema okay, nyinyi mmesema, ngoja nilisikilize neno linasemaje. Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kweli kweli. Pure a disciple of Christ.
Mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo.
Ni kukaa kwenye neno la Mungu.
It is to remain in the word of God.
Manake ni kufanya vile ambavyo neno la Mungu linasema.
To do the will of the word of God.
Manake ni kulisikiliza neno la Mungu linazungumza nini juu ya mahali fulani, linasemaje juu ya situation ulionayo, linazungumza vipi juu ya maneno uliyoambiwa. Unachuja. Nimeambiwa na wanadamu, je, neno la Mungu linasemaje? Mstari wa 32, 1 2 3 tusome. Soma.
Tena mtaifahamu.
Kwa sauti kwa pamoja. 1 2 3, Yohana 8:32, soma, soma.
Tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaifahamu kweli,
Ehe.
nayo hiyo kweli itaweka
na hiyo kweli
Rudia
huru.
itawaweka huru.
tena.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ehe. Ili kuijua kweli lazima uwe mwanafunzi. Ili uwe mwanafunzi lazima ukae kwenye neno. Unaanza kukaa kwenye neno, unakuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Baada ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, unaifahamu nini? Kweli. Baada ya kuifahamu kweli, kweli inakuweka
Huru.
tena mtaifahamu kweli, halafu kweli itawaweka huru. I'm telling you, katika kila hali unayoipitia
In every situation you're passing through,
ipo kweli inayozungumza kuhusiana na hiyo hali.
there is the truth speaking about that situation.
Kwenye jambo lolote lile ambalo unalo, kuna kweli ambayo inazungumza kuhusiana na lile jambo.
In anything that you have, there's a truth about that thing.
Usipojua hiyo kweli utabaki mtumwa. Usipojua hiyo kweli utabaki na hofu. Usipojua hiyo kweli hautakuwa huru eneo hilo. Lazima ujue kweli juu ya jambo ambalo unalipitia.
You have to know the truth about the situation you're passing through.
Hello. Hello.
Hello.
Zipo kauli nyingi duniani. Zipo sauti nyingi sana, lakini sio sauti zote ni za kweli.
There are so many sounds, but not all sounds are true.
Lakini sio kauli zote ni za kweli. Kauli nyingine za vitisho, kauli nyingine za kukatisha tamaa, kauli nyingine za kukukosoa, kauli nyingine za kukutukana na kukusimanga. Lakini ipo kauli ambayo ni ya kweli kuhusiana na wewe, ni ya kweli kuhusiana na maisha yako.
Some voices are for insult you.
Kauli hiyo haipatikani kokote isipokuwa kwenye neno la Mungu. Halo? Unahitaji kweli ili kuweke huru eneo fulani la maisha. You need to be on the word of God.
Unatakiwa kuwa katika neno la Mungu.
Ukae kwenye neno la Mungu.
You live in the word of God.
Manake usisikilize wanadamu.
Do not listen to human beings.
Usikilize wanasemaje kuhusiana na mabadiliko ya nchi.
Do not listen to what they, don't listen to what they are saying.
Usisikilize wanasema nini. Ulisikie neno la Mungu linasemaje.
Just listen to the word of God, what it is saying.
Hello.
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 Shetani anakuletea kauli kwenye mwili wako.
Satan brings statements to your body.
Mwili unaweza ukaanza kusikia sauti ya ibilisi.
Body starts to hear the voices of Satan.
Nazungumzia unaweza ukaanza kuhisi hali ambayo ni ya tofauti kwenye mwili wako.
You start to feel something different in your body.
Aidha inaweza ikawa maumivu, inaweza ikawa namna yote. Shetani anabisha hodi.
Satan knocks.
Anabisha hodi, anataka aidha akuataki kwa ugonjwa au akuataki yes kwa namna fulani.
He wants to attack you with a disease or anything.
Sasa huwezi kuwa huru mahali hapo isipokuwa umefahamu kweli inasemaje.
You cannot free unless you know that there is what the word says.
Aha. Maandiko yanasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zangu katika mwili wake juu ya mti, ili nikiwa mfu kwa mambo ya dhambi niwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Hey, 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 hey. Nilishaponywa.
I was already healed.
Nilishaponywa.
I was healed.
Waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 24, nilishaponywa.
I was healed.
Manake kauli yoyote itakayokuja kuhusiana na ugonjwa juu yangu, sitaisikiliza. Kwa nini? Ipo iliyo kweli inayosema ya kwamba mimi nilishaponywa miaka 2000 iliyopita.
There is a truth that says that I was already healed 2,000 years which I passed.
Kweli ya Mungu inasemaje juu ya magonjwa?
What's the truth of the word of God says in your life?
Alisulubiwa kwa ajili ya maovu yetu.
He was crucified because of our evils.
Alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Isaya 53 mstari wa 5, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Hiyo ndiyo kweli. Halo?
That's the truth.
Hello.
Halo?
Hello.
Hello.
Hiyo ndiyo kweli.
That's the truth.
Maana hali yoyote utakayokutana nayo kuhusiana na ugonjwa utaambia, hey, sikia, ninayo iliyo kweli ya kwamba Yesu Kristo aliniponya pale msalabani miaka 2000 iliyopita. Wewe ugonjwa toka, haustahili kuwa ndani yangu. Unakuwa huru kwenye ugonjwa huo. Hello?
You become free from that disease.
Hivi mnanielewa?
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Are you understanding?
Mwingine utamkuta amekutana na jaribu fulani, anaogopa, anatetemeka, anazungumza lugha zisizo imani kwamba niko peke yangu, Mungu ameniacha.
Fear. You get fear.
Kwani kweli ya Mungu inasemaje? Emmanuel, Mungu pamoja alisema
Nasi.
Emmanuel, God with us.
sintakuacha wala sintakufanya nini? Kupungukia. That is the fact.
I'll never leave you nor forsake you. Huo ndo ukweli.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Njoo kwenye swala la umaskini sasa.
Come to the poverty issue.
Hamjui neema
Don't you know the grace of our Lord Jesus Christ?
ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yeye alikufa maskini ili sisi tuwe matajiri?
That he died in poorness so that you can be rich?
Wawezaje kuniambia mimi maskini?
How can you tell me that I'm poor?
Wawezaje kukiri umaskini?
How can you?
Wawezaje kusema ya kwamba wewe hauna kitu?
Why do you say you have nothing?
Manake ukisema hivyo haujui kweli juu yako.
If you say that, you know nothing.
Hello?
Hello?
Hello.
Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Yohana sura ya 8 mstari wa 32. 1 2 3, soma wote kwa pamoja. Soma, soma.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ehe. Nayo hiyo kweli, nayo hiyo kweli.
Itawaweka huru. Itawaweka huru.
Kwenye jambo lolote ambalo unalipitia, kwenye jambo lolote lile ambalo linakusonga, kwenye jambo lolote utakalokutana nalo, usiogope, usisikilize maneno ya binadamu, isikilize kweli ya Mungu inasemaje juu ya jambo ambalo unalipitia.
In any case that you're passing through, in anything that you're passing through, in anything that will come over it, do not fear. Do not hear the words of people.
Wangapi wananielewa?
How many are understanding?
Ijue kweli, halafu kweli itakuweka.
Know the truth,
Huru.
Maanake usipojua kweli ya jambo fulani utaendelea kuonewa, hautakuwa huru.
and the truth will set you free.
Lazima ujue kweli ya jambo fulani kwamba okay, hii situation imekuja, lakini kweli ya situation hii ni ipi?
What is the truth about this situation?
Manake Mungu anasemaje kupitia neno lake juu ya jambo hili ambalo unalipitia?
That what is God saying about this thing I'm passing through?
Unafahamu kwa nini Mungu alirudia rudia kumwambia Joshua kwamba usiogope, usiogope, usiogope? Kwa sababu Joshua alikuwa anaogopa. Hello? Kwa sababu Joshua alikuwa anaogopa. Ndio maana Mungu alikuwa anamwambia kila wakati usiogope, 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 mimi niko pamoja na wewe.
Do not fear. Do not fear. Do not fear.
Hey.
For I am with you.
Na baada ya kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja naye, Joshua hakuogopa tena.
He never feared again.
Akawafikisha wana wa Israeli wapi?
9.
Kanani. Akachukua kijiti cha Musa. Lakini ni baada ya Mungu kumpa iliyo kweli kwamba mimi nipo pamoja na wewe, akajua aha, kumbe nitapita kwenye mabonde, nitapita kwenye moto, nitapita kwenye majivu, nitapita kwenye mvua, Mungu hataniacha, yuko pamoja na mimi. Hiyo ndio kweli ambayo ninaijua. Halo? Halo? Tumalizie, fungua Isaya.
Isaiah
Isaya. Oh. Isaya sura 43.
Isaiah chapter 43.
Isaya sura 43.
Isaiah 43.
Tumefika kwa pamoja Isaya 43 mstari wa kwanza na wa pili, tusome, soma, soma.
Yes, Prophet. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo.
Sasa hapo weka jina lako. Hapo weka jina lako, sawa?
Put your name there.
Sawa?
Yes.
1 2 3, soma, soma.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Joseph, yeye aliyekuumba, ee Israel, asema hivi: usiogope, usiogope,
Ehe. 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 Rudia tena. Rudia tena.
I should not be afraid.
usiogope, maana nimekukomboa,
Endelea. Maana Wewe umekombolewa au hujakombolewa?
Are you redeemed or not?
Maandiko yanasema naye alitukomboa kutoka katika nguvu za giza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, alitukomboa katika nguvu, tumekombolewa.
We are redeemed.
Hey. Maana yake kuna mwingine eti anakuambia nyumbani kwangu sipumzishi mwili, kuna nguvu za giza zinanisumbua. Wewe haujaijua kweli.
You have not known the truth.
Alitukomboa kutoka nguvu za giza, maana yake shetani na nguvu zake hana juu yako. Hana. Hana. Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini?
I've given you authority to step on snake and serpents.
Na zile nguvu zote za nani? Alafu unaogopa nini?
Why should you fear?
Usiogope.
Do not fear.
Ehe, usiogope maana, endelea.
Maana
Nimekukomboa. Ehe, endelea.
Nimekuita kwa jina lako.
Rudia hapo.
I have called by your name.
Nimekuita,
Sema nimeitwa kwa jina langu.
I am called by my name.
nimeitwa kwa jina langu.
Sema hivi nilivyo,
Hivi
As I am,
hapa nilipo, Mungu
nilivyo, hapa nilipo,
here I am.
ameniita kwa jina langu.
Mungu ameniita
God has called me by my name.
Alinijua kabla ya misingi ya ulimwengu.
He knew me before.
Alinijua kabla misingi ya ulimwengu.
Hey. Ehe, nimekuita kwa jina lako, endelea.
Wewe u wangu, u wangu, u wangu.
Wewe, wewe, endelea.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Ehe, endelea. Ehe, endelea.
Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Ehe, wala, ehe. Kwa nini uogope?
Why should you fear?
Limekuja jaribu la ndoa, kwa nini uliogope?
Why should you fear?
Limekuja jaribu la familia, kwa nini uliogope? Limekuja jaribu kwenye ajira, kwa nini uogope? Wamekutukana, wamekusema vibaya, kwa nini uogope?
They've insulted you. Why should you fear?
Hey! Upitapo katika moto hauta yeramata karamayede.
When you walk through the fire, you will not be burned.
Siri hii waliijua Meshach, Shadrach na Abednego.
This secret they knew it. Meshach, Meshach, and Abednego.
Walijua kweli ya Mungu.
They knew the truth of God.
Oh yes.
Walipoambiwa wamkane Mungu wao wakasema hata iweje, hata mfanyeje.
When they were told to not God, whatever you do,
Wakaambiwa kuna tanuru, wakasema ongezeni maradufu.
Oh yes. Bring it on, Daddy. We hear you.
Walijua kweli, kwa sababu Mungu alisema hata wakipita katika moto, moto hautawagarikisha, mwali wa moto hautawaunguza.
they knew the truth.
Wakajua tutaenda kwenye moto na tutatoka kama tulivyo.
We will go to the fire.
Walijua.
They knew.
Wakaambiwa tunawaweka kwenye tanuri, wakasema tena ongezeni na kuni. Wakawekwa kwenye moto.
They were put in fire.
Look what happened. Hey.
Tazama kilichotokea.
Hey, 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 hey. Wanashangaa, waliweka watu watatu, wanachungulia, wanaona kuna watu wanne. Hey.
Oh yes.
They put through people, but they saw there are four people. Bring it on.
Lakini haikuwa rahisi kama wasingejua nini kweli.
It was not easy if they didn't know the truth.
Walijua kweli juu ya Mungu wao kwamba hata wapitie wapi Mungu hawezi kuwaacha.
They knew the truth about their God.
Je, wewe unaijua hiyo kweli kwamba lolote ambalo unalipitia Mungu hawezi kukuacha?
Do you know the truth that anything you're passing through, God will not leave you?
Unamkumbuka Danieli kwenye tundu la simba wewe?
Do you remember Daniel in the den?
Tundu la simba.
The den of the lion.
Sema kweli.
Kweli.
Truth.
Yohana sura 8 mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli. Oh Jesus.
And you shall know the truth,
Nayo kweli itawaweka huru.
and the truth shall set you free.
I'm telling you, don't be afraid.
Nawaambia, hutakiwi kuogopa.
Don't be scared.
Hautakiwi kuogopa.
Chochote ambacho kinakuja, no matter what you're facing,
Haijalishi nini unapitia.
no matter what, there is truth of God.
Haijalishi. Haijalishi ni nini. Kuna ukweli wa Mungu.
There is truth of God.
Kuna ukweli wa Mungu.
There is truth of God.
Kuna ukweli wa Mungu.
Always God is speaking about your situation.
Siku zote Mungu anazungumzia,
He's still speaking.
bado anaendelea kuzungumzia hali yako.
Mwanangu,
My children,
yes, inaonekana hiko hivyo, lakini haipo kama ilivyo.
it seems the way it is, but it is not the way it is.
Hayo ni ya muda tu.
It's just for the time.
Sema Mungu Baba, asante. Ninakushukuru Ninakutukuza.
I thank you. I glorify you.
Mimi nimeijua kweli na kweli yako imeniweka huru.
I have known the truth, and your truth has set me free.
Sintaogopa, sintahofia.
I will not fear. I shall not fear.
Ninachojua kwenye kila hali, kwenye kila jambo, ipo kweli yako inazungumza juu ya jambo hilo, inazungumza juu ya jambo.
What I know in every situation, in every situation, there is a truth which says about my life.